Happy Boxing Day mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Sisi kama Ayoma Media tunashukuru kwa kile ambacho unaendelea kukifanya kwenye mitandao yetu ya kijamii, kutufuatilia, kulike, kucomment pamoja na kushare. Wewe ni bora zaidi na zaidi, tunakupenda sana. Leo tuko hapa kuzungumza na Gody Yanga kuhusiana na mwaka 2023 ulikuwa mwaka wa namna gani kwa upande wake kama shabiki wa Young Africans. Atueleze mengi ambayo anayakumbuka kwenye mwaka huu wa 2023 zikiwa zimesalia siku chache kutamatisha mwaka huu. Tutakuwa tukuletea matukio haya kupitia mashabiki mbalimbali wa soka. Karibu, naitwa Zaina Mohamed, niko sambamba na Jackie Kivoice. Gody, vipi?
Safi, niambie ndugu yangu.
Wema?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na boksi hapa lakini naona bie.
Umekuja lakini utapata zawadi yako, utaenda kufungua.
Christmas imeendaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nikutakie heri wewe japo imemalizika. Na niwatakie heri wananchi wote. Tumemaliza Christmas vizuri, leo ni siku ya Boxing Day. Naamini kwenye Boxing Day kwa Yanga tunaenda vizuri, tutafungua mazawadi mazuri vizuri, tutaenjoy na tutapoelekea kumalizia mwaka ndani ya siku mbili hizi zilizobakia, wananchi tuko kwenye moyo wa furaha sana kuliko miaka yote tangu klabu yetu kuanzishwa. Acha kabisa, yani tuna enjoy tu.
Lipi tukio bora kwako la kwanza kwenye mwaka huu 2023?
Unajua Zai, kwenye football kuna vitu viwili tofauti. Kwenye football kuna msimu, lakini kwenye football kuna mwaka kama hivi, the season. Msimu una maana unajumlisha yani 2022 tu kwenda 2023, 2023 kwenda 2024, lakini ukizungumzia mwaka unazungumzia Januari to December.
Sema kuna mengi yametokea hapa.
Sasa ukizungumza hapo kwenye Januari to December
Kuna nusu msimu wa ligi na msimu ambao umeanza.
na msimu ambao umeanza, yani sasa hapo ni balaa katika miaka yote Zai, nakwambia mimi hakuna mwana Yanga yeyote ambaye anaweza akaniwekea hii fakti nikamuelewa.
Nataka hapo.
Yanga tangu imeanzishwa, huu ndio ulikuwa mwaka bora kuliko miaka yote ambayo klabu yetu ilikuwa imeanzishwa. Hiyo ni kwa data, lakini ni pia tuseme katika muonekano ambao ni wa kisasa zaidi. Inawezekana kuna baadhi ya matukio yametokea, lakini hayakuwa kisasa kwenye teknolojia kama huu. Moja kati ya matukio bora kabisa la kwanza kwenye klabu yangu ya Young Africans ni kuishuhudia klabu yangu ikimtandika mtani chuma tano. Yaani tabu ile wallahi Yanga unajua pamoja na mambo yote, lakini kuna yale kukutana dabi ya mtani.
Hiyo bora. Yanga iko chini kwanza.
Unajua unaweza ukacheza fainali, lakini tumecheza fainali na USM Alger. Yaani USM Alger hatumtambii kama tunavyomtambia Dunduka. Ni zile chuma tano ambazo kala Dunduka. I say zile tunaweza tukazizungumza kwa zaidi ya miaka 60. Yeah. Kwa sababu nikikwambia wewe, hebu jifikirie Yanga mara mwisho kumpigia Simba goli nyingi ilikuwa mwaka 1968.
Kurudi.
Tulimfunga chuma tano hivyo hivyo. Lakini mwaka ule 68 wakati Madunduka tunawatia chuma tano, mimi nilikuwa bado sijazaliwa. Na nikisema mpira hauku advance kwa kiwango hiki ambacho sasa hivi ume advance. Kwa hiyo hata mashuhuda ambao wana hizo clip za magoli za mwaka 68 wana ushuhuda wa macho na maneno, wengine wana ushuhuda wa story tu za picha na nini, lakini hawana ushuhuda wa clip za magoli. Kwa hiyo huu mwaka umekuwa mwaka bora kwa sababu tumeshuhudia chuma tano tukiwa tumebaki na teknolojia ya magoli, tunayaona, tuna uwezo wa kuyaposti muda wowote hata itakapoenda kwenye miaka 50 ijayo, lakini vizazi vijavyo wataona namna ambavyo tumemsulubisha Dunduka. Yani kuanzia namna mechi nzima ilivyokuwa, vibe la wananchi tulivyoshinda hiyo mechi, wamefungua fungua vipi Madunduka, kuna story nyingi ndani ya hiyo mechi. Kwa hiyo moja kati ya kitu bora kabisa ambacho nimewahi kukishuhudia kwa macho yangu na nikakifurahia mwaka huu, cha kwanza kabisa ni kuwatandika Madunduka chuma tano. Yani hilo ni tukio la kwanza. Hayo mengine yote yatafuata, lakini la kwanza, yani mimi moyo wangu nikimwona Dunduka anateseka, nikimwona Kolo anateseka, yani pale moyo jua unaona raha kuliko Hayo mambo mengine. Yaani pale Kolo anapoteseka teseka, mimi naona raha. Kwa hiyo wakati tunamtesa Dunduka pale Benjamin Mkapa, kwangu ilikuwa ni historia kubwa kweli kweli. Yaani nimeenjoy na nilifurahi na nilikuwa nyakati zote
Makudubela jana wakati ana wish Merry Christmas na Happy New Year kwa wananchi, alisema hicho kwake ni kitu bora.
Sasa wewe jiulize Makudubela.
Kwa nini mnakiweka hicho?
Jiulize wewe, Makudubela ule ni mchezaji na amekuja Yanga hata miezi 6 bado hajamaliza, lakini yeye kwake kile kimekuwa bora. Sembuse sisi mashabiki na wanachama wa Yanga ambao klabu yetu tunaipigania miaka mingi tupate furaha iliyo kubwa, wakati mwingine kumsulubisha Dunduka, na tumeweza kufanikisha hilo ndani ya mwaka 2023. Hii yani haisemeki. Kwa hiyo ukiangalia Yanga namna ilivyokaa hapa kwenye damu yangu, kwenye moyo wangu, ukiitizama
ile ilichora mwaka huu,
hii imechora na tangu mwaka jana, lakini mwaka huu ndo ilikuwa imefanywa ubora sana. Lakini kubwa ilikuwa yani kwenye moyo kumsulubisha Dunduka Kolo Mongoli. Really, yani ile kumtia chuma tano. Alafu tano zimekuja na misemo mingi, imekuja na tabulele, yani imewatesa Madunduka, imefukuza kocha. Yani mpaka sasa hivi bado inawatesa. Unajua zile tano mpaka sasa tunaenda kumaliza mwaka bado Makolo anateseka, na inawezekana akateseka kwa miaka 5. Kila goli likawa lina mateso ya mwaka mmoja katika yale magoli matano. Yani wewe usione hivi lile goli la Kennedy Musonda ndo linalowatesa, ina maana litamaliza mwaka lile. Likija lile la Max Nzengeli la kwanza litamaliza mwaka. Likija la Azizi litamaliza mwaka, likija la Nzengeli lile la nne litamaliza mwaka. Likija lile la tano la mwisho kabisa ambalo limepigwa na Pacome Zouzoua. Alafu hawa wachezaji watakuwa kwenye historia kubwa, na ndio maana moja kati ya jezi ambazo nazihusudu na nitazipenda maisha yote ni hii jezi ya Champions League ya nyumba ya ile ya kijani ambayo ina majina ya wale wachezaji. Kwa hiyo wale wachezaji wote ni kumbukumbu bora kabisa kuwahi kutokea ambao waliwasulubisha Madunduka kwenye chuma tano. Hilo la kwanza, yani hilo lizingatie, hilo ni kubwa kweli kweli, ni zito. Kwa hiyo ile jezi ndio maana nakwambia huu mwaka katika miaka yote kuwahi kutokea, huu ni mwaka bora kwa klabu yetu kwa sababu hilo limekuwa la kwanza. Lakini la pili, kwa klabu yetu kucheza fainali ya CAF competition. Sikumbuki mara mwisho kwenye klabu yetu tumewahi kusikia kwamba ilicheza fainali ya CAF competition. Sikumbuki. Yani, lakini msimu tunasema mwaka huu kwenye mwanzoni mwa mwaka klabu yetu ilicheza fainali ya CAF competition, ilikuwa ni CAF Confederation Cup, mashindano makubwa, lakini kwa ukubwa wake sisi tumefanya kitu kikubwa zaidi. Tumecheza fainali na mchezo wa mwisho wa fainali tunashinda kwenye ardhi ya ugenini. Tumepoteza kombe kwa kanuni tu, lakini always tulionyesha kiwango bora kuliko mpinzani wetu, tulistahili kuwa mabingwa zaidi kuliko mpinzani wetu. Kwa hiyo hii itabaki kwa record, lakini kwetu ilikuwa ni kutoka ile robo kwenda nusu mpaka kwenda kuicheza fainali yenyewe, lilikuwa ni vibe kubwa kweli kweli, yani it's amazing. Haijawahi kutokea tangu klabu yetu imeanzishwa. Kwa hiyo kwetu ilikuwa ni happy kweli kweli. Tukio la tatu ambalo litabaki kwenye kumbukumbu yangu, unajua Yanga tangu imeanzishwa mara ya mwisho kucheza Champions League hatua ya makundi ilikuwa ni mwaka 98 ndo tulicheza hatua ya makundi. Kwa hiyo takriban miaka 26. Kwa wakati Yanga inacheza hatua ya makundi mwaka 98, sisi wengine tulikuwa mabwana wadogo sana sana. Yani ni wale kama kina Suda, yani ambao tunapenda mpira lakini bado tukiwa wadogo. Lakini sasa hivi tuko watu wazima, tunaishabikia timu kwa ukubwa zaidi. Imekuwa ni records nzuri kuiona timu yetu imeingia kwenye hatua ya makundi ndani ya mwaka 2023. Kwa hiyo hilo nalo lilikuwa ni kubwa kweli kweli kwenye klabu yetu. Lakini ukiacha mambo yote kwenye ukubwa wa Champions League, hatukuwahi kupata matokeo ya alama tatu ushindi kwenye lile kundi ambalo tulikuwa nalo mwaka 98. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023 tumeweza kupata kwanza ushindi dhidi ya Medeama tena wa chuma 3-0 Benjamin Mkapa, ushindi wa kwanza wa hatua ya makundi kwenye Champions League.
I say furaha ambayo niliipata ile siku ambayo tunamtandika Medeama chuma tatu, ilikuwa kubwa sana. Yani klabu yetu inaenda sasa kuandika historia nyingine kwenye Champions League ya Afrika. Na kwa namna ambavyo tunaitizama timu yetu sisi ambao tunaupewa kuona yaliyo nyuma ya pazia, ambao tunaupewa kuona mbali zaidi, unaiona Yanga inaenda kufanikiwa zaidi kwenye Champions League. Kwa hiyo hapa ambapo tumefanya kubwa ambalo si wengine hatujawahi kuliona, hatujawahi kuona Yanga ikishinda kwenye Champions League. Hatujawahi kuiona Yanga ikishinda kwenye Champions League kwenye hatua ya makundi. Sasa tumeiona Yanga inashinda kwenye Champions League kwenye hatua ya makundi. Ile siku kwangu na Medeama ilikuwa bora kwelikweli. Ilikuwa bora kwelikweli, yani nisifiche. Hata usingizi sikupata kwa sababu baada ya mechi ilibidi niende nikafurahi na wana Yanga wenzangu na tukafurahi kwelikweli.
Enjoy.
Zai wewe acha. Yani nitaongea mengi lakini mwaka 2023 tangu nikisema mimi manake Yanga nimeipenda tangu 93 94 mpaka leo. Ile siku ya Medeama tunamtandika ilikuwa bora, hiyo siku ya Madunduka ilikuwa bora. Kwa hiyo navyo vya kujivunia mwaka huu 2023 namna ambavyo nimeenjoy.
Ipi picha bora kwako? Kwa picha ambazo zimepigwa uwanjani na Young Africans, matukio yote yaliyotokea, ipi kwako ni bora?
Kwanza picha yangu bora kabisa ya kwanza ni ya kwangu mwenyewe ambayo nilipigwa pale Lubumbashi, Kongo. Na nilipigwa na kameramani wa Yanga Frank Mpelumbe. Yani I say, na ndio maana nikaitengenezea frame nikaiweka ndani. Ipo kwa bi mkubwa, yani ukifanya matembezi ukiingia tu kwa bi mkubwa mlangoni. Hata mama aliipenda sababu ni wakati nimeweka ndani hapa. Alivyokuja akasema, Yesu ndo mtoto wangu ambaye watu wakija nyumbani pale nikimwambia huyu mwanangu wanakataa. Kwa hiyo hii picha mimi naondoka nayo naenda kuiweka pale. Akaichukua akaiweka pale. Ile ilikuwa picha yangu ya kwanza bora kuliko zote. Ya pili, lile bango. Ile picha iliyopigwa tena na kameramani huyo huyo Mpelumbe. Baada ya kuwatandika Madunduka chuma tano, alafu wachezaji wakaenda kuweka kono la nyani pale. Ikatokea ile picha ya full time. Baadaye ikatengenezewa bango. Na baada ya kutengenezewa bango, wengine tukaweka kwenye vikombe, wengine tukaweka picha tena nayo ndani, tukaweka kwenye jezi, lile bango la chuma tano. Ile nayo ilikuwa ni bonge moja la picha kwenye klabu yetu. Yani sasa zinaweza zikawa zimepigwa picha nyingi sana, lakini ile picha ilikuwa kubwa kweli kweli. Ile ilikuwa kubwa. Nikisema picha ambazo zimepigwa na makameramani wetu, moja kati ya picha bora ni ile picha ya Tabule ile ya kula chuma tano.
Lipi goli bora kwako kwa mwaka huu mpaka hivi sasa?
Oh, magoli yamefungwa mengi kweli kweli mwaka 2023, ukianzia kule kwa kina Fiston Kalala Mayele, ukija mpaka sasa hivi kwa kina Skudu Makudubela, magoli yamefungwa. Lakini moja kati ya magoli ambayo lilifungwa na likanisisimua nikiwa uwanjani, yani nilikuwa na vibe kubwa kweli kweli. Lile goli ambalo lilifungwa na Mayele la tic tac pale Chamazi. Mechi ile ilikuwa hatari. Afu ilikuwa inasoma 1-1. Juma Shaban Soda Bemba alikamata ile boli ile akamtindua, akamtandika, akamtindua tena, alafu ndo akamwaga yale maji.
Lilirudiwa juzi hapa kama na Musonda pale pale Chamazi.
Yani lilirudiwa na Musonda Chamazi, lakini lile lile alilopiga Juma Shabani na Mayele lile yani kwa namna Mayele alivyokuwa amekamiwa ile mechi, alafu akapiga ile acrobatic kwa muda ule. Lile goli kila nikilala lazima linitokee. Lile lazima linitokee. Alafu ukiacha lile goli ambalo linashindana sasa, mara nyingi huwa yani lile linaweza likanitokea nyakati za mchana. Kwa hata nimepumzika hivi kidogo linanitokea la Mayele ambalo lipiga acrobatic. Na linakuja kabisa namna ambavyo alitandika ile. Sasa ni balaa. Chuma nyingine nijia machoni ni ile ambayo imepigwa na Pacome Zouzoua. Huwezi amini ile ni penalti, lakini akilini inanijia kuanzia mtangazaji.
Kama lilikuwa ni goli kabla ya kuwa penalti.
Ile penalty ya Pacome Zouzoua ya nani ile ya Simba ile ya Madunduka ile chuma ya tano la tano alikisasi hako. Yani huwezi amini hadi ile sauti ya mtangazaji yule alikuwa Ghalibu Mzinga. Alafu backup yake ilikuwa ni ya achana na Peter Tai, commentator namba 2 yule ambaye alikuwa naye Ayubu Injo. Ilikuwa balaa, ilikuwa balaa. We! Yani ile nikilala sasa nyakati za usiku unaweza ukanikuta nashangilia tu. La tano. Yani lile wakati Ayubu anaongea, nani anaongea kwanza kabla ya Ayubu? Ghalibu Mzinga. Baada ya penalti kufungwa, Alkisasi Haki anavyotoa yale maelezo yake, namna ambavyo Yanga wamelipiza kisasi. I say, yani kilala usiku unanitokea mpaka wakati mwingine kama nakuaga na mawenge hivi, nikiamka nasema bwana, kwa nini tusipige na la sita hapa? Ndio maana nawasilisha maombi yangu kwa president mwakani, ikiwezekana kwenye marejeano sita zifike. Lakini lile la tano yani linanitokea kabisa, nalisikia namna ambavyo mtangazaji alikuwa analitangaza, japo ilikuwa ni goli la penalty, lakini amefungwa magoli mengi mazuri. Pacome Zouzoua Champions League, what a goal hii ya Medeama ya kwanza ilikuwa ni goli zuri kule ugenini na Medeama ambalo alifanya usawazishaji wa goli, lilikuwa ni goli zuri. Yamefungwa magoli mengi ndani ya mwaka huu, magoli mengi sana mazuri. Kennedy Musonda, what a header kwenye dabi, namna ambavyo Yao Kouassi amepindua yule fullback wa kushoto alafu akayatia yale maji. Kennedy, what a header! Yani kuna header zinafungwaga, lakini ile ilikuwa ni header ile ya champion. Kwa hiyo yamefungwa magoli mengi sana, ila haya mawili la Juma Shabani na hii penalti ya Pacome Zouzoua.
Kwenye kila furaha kuna huzuni. Lipi ambalo lilikuwa tukio ambalo la kuhuzunisha sana kwako mwaka huu?
Huu mwaka bwana, tukio ambalo liliniuma na kunihuzunisha ni kulikosa lile kombe la CAF Confederation. Ile siku nilikuwa na maumivu makali sana za sikwambie uongo. Watu walikuwa wanaongea Madunduka, wanasema lile sio kombe dogo sio nini. Lile kombe ni kubwa sana. Ni kombe kubwa, linatengeneza heshima. Unaona Berkane amechukua Confederation, anatamba kwamba kwenye machuano ya CAF ana kombe. Kwa hiyo sisi tulihitaji kuiweka ile record kwamba kwanza tunakuwa timu ya kwanza kubeba kombe kwenye mashindano yanayohusisha vilabu kwa upande wa CAF. Tulihitaji kuwa timu ya kwanza kwa Tanzania na naamini hiyo ndoto itaenda kutimia. Yaani wananchi wala wasifadhaike kama ambavyo mimi nafadhaika, lakini tupige moyo konde, ile imepita. Na ile siku ilikuwa ni siku ya maumivu kweli kweli, haswa. Yaani huwezi amini ile siku tunashinda goli 1-0 kule ugenini, tunaona kabisa yani timu tunaimudu kumalizana nayo, tukaondoka na ile kombe. Basi tu Mwenyezi Mungu kwa siku ile hakutaka iwe siku ya kwanza kuchukua lile kombe. Inawezekana ameiandaa siku maalum. Naweza la kwanza lisiwe la Confederation, lakini la kwanza likawa la Champions League. Unajua unaweza ukawa unatamani kukipata kitu sasa hivi, Mwenyezi Mungu asikupe kile ambacho unakitamani, akakupa unachostahili kupata. Kwa hiyo inawezekana tukustahili kuchukua Confederation, tunastahili kuchukua Champions League. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atatia baraka zake na kheri zake. Inawezekana tukapata Champions League kabla ya Confederation, lakini ile siku ilikuwa ni siku ya maumivu, machozi yalimwagika.
Ulilia.
Yalimwagika, yani ile siku machozi yalimwagika. Yalimwagika kabisa. Yani lile kombe, alafu ukifikiria Benjamin Mkapa mchezo umemalizika kwa goli 2-1, yani ile 2-1 ambayo tulipoteza Benjamin Mkapa, mechi pia ilikuwa ya kwetu, tukaenda ugenini, mechi tumeishika tena. Kocha ndo alikuwa huyu Benchika, yani anakaba tu, timu yetu inacheza enjoy soka, yani anaweka mabeki 8, lakini bado tulimshambulia, akalizua penati, baadaye tukawa tunamsaka kweli kweli.
Mabeki nane.
Yani na kuna tukio moja linanitokea, ilipigwa kama cross hivi kutokea ndani kwenye midfield, yani pasi ya juu. Wakati anapigwa ile pasi, Fiston Mayele alikuwa anaenda kuugusa ule mpira, yani afa akatokea beki huko akaslide, yani akaenda akaukanyaga kidogo akaupoteza direction. Alafu haikuwa kona, huwezi amini. Akaonekana Mayele kaupiga ule mpira, yeye mwenyewe amekosa. Yani Mayele ule mpira naamini kabisa angeugusa, maki aliua mali na kifua.
Alivyoua mali na kifua akawa kama anataka kuteleza hivi, akajikaza, anajikaza, anataka kwenda kuugusa ule mpira, beki akapitia. Lile tukio yani kila linanitokea, moja kati ya matukio ya huzuni kiwanjani, lile tukio linanitokea. Kwa hiyo ile kupoteza Confederation lilinihuzunisha kwa mwaka 2023.
Sawa, nikupe nafasi sasa ya kuzungumza na mashabiki na wananchi.
Awali ya yote kwanza nimpongeze president wetu Engineer Hersi Said kwa namna ambavyo ameuanza mwaka wetu wa 2023 kuanzia Januari to Disemba. Amepata mafanikio makubwa kwenye klabu yetu, lakini makubwa zaidi pia kwake binafsi, kama mafanikio kwake binafsi, kwa sababu ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Hilo lilikuwa kubwa kwa president wetu, lakini la pili ni kuteuliwa kwenye wajumbe wa watakaohusika kwenye maandalizi ya AFCON. Ile kwetu kwa rais wa klabu yetu limekuwa kubwa na hatukupata nafasi ya kumpongeza. Tunampongeza rais wetu. Lakini la tatu ni kuteuliwa kuwa moja kati ya wajumbe watakaoingia kwenye CAF, bodi ya CAF. Kwa hiyo ile bodi ya CAF, wajumbe ambao wataingia moja kwa moja kupitia cheo chake cha mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, ilikuwa ni jambo kubwa kwa mwaka 2023. Tumpongeza president wetu, lakini mashabiki wa Young Africans kwa ukubwa, kwa namna ambavyo tumeianza Januari mpaka Disemba kuisapoti klabu yetu kwa namna ambavyo imefanya, kwa sababu tumefanya safari nyingi Kigali, Rwanda, sijui wapi wapi wapi, yani tumepiga ruti za kutosha. Tumeisapoti klabu yetu kwa ukubwa, kwa namna ambavyo mpaka sasa hivi unavyoiona 2023 tumefanikiwa kuliko mwaka wowote tangu klabu ya Yanga kuanzishwa. Kwa hiyo niseme kwamba mashabiki wa Yanga mmeona nadhani wenyewe tukisapoti klabu yetu, klabu inapata mafanikio. Tuendelee kujisajili, tuendelee kuisapoti klabu yetu, na naweza nikatoa mwaliko rasmi sasa mbele ya Ayoma Media kwamba tutakuwa na sherehe mashabiki wa Yanga tulioiandaa sisi mashabiki wa Yanga baadhi. Tunawakaribisha wanayanga wote Afro Masai, Masaki kwa ajili ya kusherehekea sherehe za mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba. Sherehe zitafanyika tarehe 29 Afro Masai maeneo ya Masaki. Hapo tutatuma location, tutawatumia na picha ya namna ambavyo tumeliandaa jambo letu. Chakula ni bure, kinywaji tutanunua wenyewe wananchi, lakini chakula kitakuwa ni bure kabisa. Tutakuwapo pale na Ali Shaban Kamwe, afisa habari wetu, kama mwakilishi kutoka kwenye klabu na sisi mashabiki kuisherehekea hiyo siku. Kwa hiyo karibuni wote tuisherehekee siku yetu. Tumefanya mengi makubwa wananchi, mengi tumeenjoy, tumetandika mtani tano, tumefika fainali ya kafu. Wananchi tumesajili vizuri, tunaleta kina Messi Tanzania, sio mchezo kuwaleta kina Pacome. Lazima watufurahi bwana, eh? Tunafurahije? Tujumuike kwa pamoja Afro Masai tukiwa na Ayoma Media.